Mama, tutashangilia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tutasimama shangilia kwa ajili.
Amen. Furaha iko, kama furaha iko, tutachapia Yesu mikono. Kwa kweli tunashukuru tena kufika muda kama na huyo. Iko haiko kawaida, ni neema kutoka kwa Mungu. Kama umekuya hapa, umefika hapa, kwa kweli ni neema ya Mungu. Hakuna yenye umempatia Mungu, lakini ni neema tu jue ukuwe hapa. Amen. Tuko kabisa. Hii wiki tulibarikiwa sana. Hii wiki ilikuwa wiki ya baraka, ilikuwa wiki ambayo tulisikia mafundisho kwa kuvijiji ambao tulio vijiji yetu ambayo inaendelea mbele. Haleluya. Tunakuwa na vijiji Canada, tunakuwa na vijiji. Haleluya. Na vijiji vinaendelea mzuri, vinaendelea mzuri. Kwa kweli tulipata mafundisho mazuri sana. Historia ya Gideoni ni historia mzuri sana ambayo ilinijenga sana, ambayo tulipata mafundisho. Tuliona jinsi Mungu aliendelea, alichagua Gideoni wakati wana wa Israeli tena, aseme Biblia inasema kwamba tena wakamuasi Mungu, tena wakaingia katika machafuko na Mungu akawaacha. Haleluya. Mungu akawaacha, akawaacha kwa sababu waliingia ndani ya dhambi. Kumbuka Biblia inasema ndani ya kitabu cha Isaya, aseme mkono wa Bwana si fupi kwa kutubariki, lakini dhambi ndizo zinatutenganisha naye. Wana wa Israeli wakaingia ndani ya dhambi, Mungu akatoka akawageuzia mgongo. Jua ya kwamba wakati wote unapoingia katika machafuko, Mungu anakugeuzia mgongo. Inabidi sasa umrudilie Mungu, njoo Mungu akugeuzie tena uso wake. Haleluya. Gideoni alikuwa mtu mwenye jamaa, ametoka mjamaa, jamaa ilitoka ndani, alikuwa mtu mwenye wanadharau, mtu mwenye habangeliweza kuhesabia. Unajua Injili, Biblia inasema kwamba Injili ni kama foli, ni iko usazi kwa wale wenyewe hawaamini. Sasa wenyewe wanatuonaka, kwa watu wanasemaka sema tuko tunapoteza wakati. Haleluya. Mimi kuko mtu mwenyewe ashaniambia sema we jeune mzima, we jeune uko unapoteza wakati yako. Lakini sasa unaangalia ule maisha ya ule mtu iko ole. Haleluya. Iko ole. Unajua unapokuwa ndani ya Yesu, unapokuwa ndani ya Mungu, wewe uko tofauti sana. Uko tofauti sana. Batu biko huku nje wanalia sana. Bako na maprobleme za kupita kipimo. Zinawapita kipimo, wanaweza kuanguka na tasio. Lakini wewe sasa unakuya hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, unajisikia tena amani inarudia mroho. Unajisikia furaha inarudia mroho. Sasa unarudia kunyumba, unasikia unakuwa mtu mwingine mwingine. Mimi sijui kama unasikiaka saa mimi. Nakuyaka hapa nasikia mzigo, nasikia nina probleme, nasikia nani mwenye ana probleme? Mabile zinayala hapa. Unakuya kabisa sema Mungu nikumbuke. Unatoka hapo unasikia amani, amani, amani mroho. Haleluya. Aseme Gideoni akasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Lakini Mungu akamchagua. Mungu anachagua wale wenyewe wanasahauliwa. Mungu anatumieka wale watu wenyewe watu wanasema huyu hawezi fanya kitu, kumbe wale ndio Mungu anataka. Ukifuata historia ya Biblia mzuri, utaona Mungu alikuwa anachagua watu wenye biko habako hawahesabiwe hata mjamaa. Kumbuka habari, tutaenda soma huko wakati Yese akapitiza watoto wake wote wote, akawapitiza pale mbele, akasema hawa ndio watoto yangu. Bakasahau ka Davidi kalikuwa kule mpori, kalikuwa kiko nachunga kondoo. Haleluya! Kiko kanachunga kondoo, hawakukahesabia, kumbe ule ndio mfalme. Haleluya! Chuma na mimi nishajifunza mwa hii maisha kutokudharau mtu. Usidharauake mtu mu maisha yako. Usiwezake kuminimize mtu, unaweza unajua kwa watu akikuangalia tu kumacho. Haleluya. Zaidi wadada wanajua. Wadada wanajua hii, anakuangalia, anakuanzisha kumigulu, anakupandisha, anakuangalia, sio wadada wanaangalia kaya. Na umesikia sasa huyu kabisa na kudharau bien. Haleluya. Haleluya. Usidharauke mtu. Haleluya. Usidharauke kwa sababu haujue kwenye mtakutana naka. Haujue kwenye dunia itawabeba. Dunia hii ni kupanda na kushuka. Sasa uko na shuka uliacha mtu kule, lakini sasa unapanda unaenda kukuta tena kule yulu. Mungu wetu ni wa ajabu. Usidharauke mtu maisha yako. Mungu anatumiaka watu wa kudharauliwa. Tunaona hiyo historia bangapi bali mimi nadhani mimi najua ya kwamba kuko watu mingi hawakujua masomo, wanasoma magharibi, wanasoma, lakini tafuta siku moja. Tafuta siku moja ufike mwa ile mafundisho. Tafuta siku moja ufike mwa. Mimi nishajikuta kwamba ile mafundisho inanipandisha tena ngazi nyingine. Inanibeba kwa hatua nyingine. Tusome Biblia bila kukawia. Tusome kitabu ya Waamuzi. Tushasoma, wengine niko hapo walishaisoma. Waamuzi sura 7 mstari wa 15 mpaka 22. Nipenda tu pale tubaki kwanza pale. Acha nisome kwa haraka. Gideoni aliposikia masimulizi hayo ya ndoto ya mafasirio yake, akamwabudu Mungu, kisha akarudi kwenye kambi ya Waisraeli akasema, musimame twende, maana Yawe amelitia jeshi la Midiani katika mikono yetu. Basi akawagawanya wale watu 300 katika makundi matatu, akawapa baragumu na mitungi yenye mienge, akawaambia, muniangalie na kufanya sawa vile nitakavyofanya wakati nitakapofika katika kambi. Nitakapopiga baragumu, mimi pamoja na kundi langu, ninyi wote mupige baragumu kutoka kila upande na kusema kwa sauti kubwa kwa ajili ya Yawe na kwa ajili ya Gideoni. Ilipokaribia saa 6 ya usiku, Gideoni na kundi lake la watu 100 wakafika kwa mwisho wa kambi, kwa mwanzo wa zamu ya kazi. Wakati walipokuwa wamebadilisha wenye zamu, wakakaribia kundi ya watu, wakapiga baragumu na kuvunja mitungi waliokuwa nayo. Makundi yote matatu kwa pamoja wakapiga baragumu na kuvunja mitungi yao. Katika mikono yao na kushoto walishika mienge, na kwa mikono Kubwa, upanga kwa ajili ya Yawe na kwa ajili ya Gideoni. Wakasimama kila mmoja kwa nafasi yake kuizunguka kambi. Jeshi lote la waadui likatawanyika, nalo likalalamika. Watu wa Gideoni walipopiga baragumi zao 300, Yawe akafanya Midiani waanze kuuana wao kwa wao katika kambi. Waliobaki wakatoroka mpaka Zerera, wakafika Beti Sita, hata kwenye mpaka wa Abeli Mohola, karibu na Tabati. Amina. Amina. Kichwa ya neno yetu inasema hauwezi fanyikiwa, yani hauwezi pata ushindi kama haufate maagizo. Ambia mwenye pembeni yako, hauwezi pata ushindi kama haufate maagizo. Hauwezi pata ushindi kama haufate maagizo. Nampenda Gideoni sana. Namfurahia hii mafundisho, naipenda sana. Gideoni alikuwa mtu, sijui kama mkirudia kwenye tulikuwa nao mafundisho. Gideoni wakati yenyewe alikuwa anashuka na wajeshi. Aseme jeshi walikuwa wangapi? Nani mwana kumbuka? Mbele baba chague. Balikuwa 32,000. Sabiko wanashuka ile 32,000, Mungu akamwambia aseme wale watu ni wa mingi sana, ile jeshi ni wa mingi sana, inabidi tufanye examen. Haleluya. Inabidi tufanye mitihani. Mungu mwenyewe anapitizaka mwanadamu katika mitihani. Unapaswa upite mitihani fulani mbele ufike baraka zako, mbele ufike mafanikio. Kuna mitihani utapitia ndani. Kuna kijana mmoja kuna niangalia hapa, najua anaelewa mambo niko nasema. Unapaswa kupitia mitihani. Hakuna baraka pasipo mitihani. Aseme na Mungu Gideoni hakuwa anajua mitihani itakuwa nini. Haleluya. Haleluya. Tunapitiaka mitihani, hatujui itakuwa ni mitihani gani, lakini nataka kukuambia maisha ya Ukristo ni maisha ya mitihani. Tuko napita ndani ya mitihani, lakini baada ya mitihani kuna ushindi. Unakuwa na mitihani. Aseme Gideoni wakati anaenda na wale watu 32,000, elfu, yani 32,000, banaenda aseme wale watu ni wa mingi, ni wa mingi. Na Biblia inasema hapa, ukisoma mzuri, aseme Mungu akasema wale ndani ya wale watu mko watu wenyewe kuna woga. Sio kama mlisoma ile fasi. Aseme niko na woga. Na maadui sasa walikuwa wanaona, aseme Mungu akasema, Mungu akaona, Mungu alionaka kwamba mkikwenda nyewe wote lukundi itabale watasema sasa walitushinda juu walikuwa wa mingi. Si vile? Baka Mungu sasa aseme wakaenda kushuka kwa maji, kulikuwa maji. Ile maji jo kulikuwa mitihani pale. Aseme Mungu akamwambia, aseme utaona. Nafurahia, nilifurahia pale. Ase utaona bajeshi wengine banashuka banakunya maji kama nini? Imbwa. Banakunya maji sawa imbwa. Lakini jeshi wengine watapiga magoti, iko na silaha yake na ako nakunya silaha kumkono na nakunya maji kunaangalia. Haleluya.
Anakunya maji na silaha yake kumkoni kunaangalia, lakini wengine walishuka sawa maimbwa kunya maji sawa nini. Aseme Gideoni alikuwa anaangalia, asema we pita hapa, we pita, watu hawakujua. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mkazi ya Mungu kuna wakati mwingine mchungaji anaweza kufanya hivyo, pita hapa, fanya hiki, fanya hiki. Inabidi kutii, inabidi kutii. Hakuna mafanikio pasipo instruction, pasipo kutii instruction. Nilipenda sana couple Baleke sawa walisema seme sie tulifuata instruction, hata tunabaki familia watu wetu hawakuonekana katika hii kijiji yetu, hawakuonekana, wasebo nifasa hawakuonekana, lakini tunatii. Nikasikia mke naye kule, kumbe atakuwa moderateur hapo. Sio mlifuata kwanza moderateur wa kutosha. Haleluya. Sasa tutatii. Mungu awabariki sana. Ile story kapita, bakachagua bakasema wenye balikunya maji hivi wapite upande, wengine upande, alafu wakachagua watu ngapi? 300, jeshi 300. Mutrande vile mkatoka 300, bali ndio watenda pigana vita. Bwana asifiwe sana. Njoo habari ya kazi ya Mungu. Haleluya. Njoo habari ya huduma. Njoo habari ya ministeri. Hatutakuwa sie wote wa pastor, hatutakuwa sie wote wa injilisti, hatutakuwa sie wote wa sijui waimbaji. Inabidi wakuchaguliwe watu wengine wakuwe waimbaji, kukuwe wengine wakuwe wa intercessor, kukuwe wengine wakuwe sijue wa diacre, yani Mungu ndani ya huduma Mungu anakuwa kunachagua vipaji na vipanga kwa anavipanga sawa sawa. Anapanga kila kitu yake sawa sawa. Kitu namfurahia Gideoni, tumesoma hii maandiko. Aseme Gideoni aliposikia akapataka ndoto, akapata maono, akapata revelation. Mpendwa, hauwezi kutembea maisha ya Ukristo pasipo maono. Hauwezi tembea maisha yako pasipo revelation. Inabidi kuwa unauliza Mungu, Mungu nataka nini? Mungu ninafikia hapo, mapenzi yako ni gani? Mungu anazungumzaka. Unaweza kuwa Mungu hata kuzungumzia Mungu hata kuzungumzia kupitia nabii fulani, lakini Mungu atakuzungumzia kwa matendo. Sie peke tu ndio hatujuaki, lakini Mungu anakuzungumzia. Haleluya. Simu imepita miezi ngapi avio ya Kenya, avio ya Ethiopia ililungula? Si mwezi mmoja? Mbili. Miezi mbili imepita tayari. Yaani wale watu tumewasahau, sio mumesahau. Aliisha kwa story, lakini ninakumbuka kuna mtu mwenye alikuwa amemisi avio ile ile avio. Nadhani mroho yake alikuwa anafanya nini? Aseme ho, ni akaanza labda kushitukana. Haleluya. Kumbe Mungu kunazungumza naye. Mungu anaweza kuzungumza nawe kwa vitu vinatokea. Unapanga safari, unatoka nje, unakuta pine ya gari imetoboka. Haleluya. Unataka unaenda tia pine, unatia pine, unafika mbele unakuta wanakutupia jiwe, dirisha natoboka. Unapenda kuendelea tu. Haleluya. Mungu anazungumza. Tutasoma huku mbele habari ya Abimeleki, utakuta kwamba Mungu alikuwa anazungumza. Aseme Mungu, Gideoni akasikia ndoto, akaambia wana, akaambia sasa munifate. Mimi napenda hapa sana. Aseme muniangalie, muniangalie na kufanya sawa sawa vile nitakavyofanya wakati nitakapofika katika kambi.
Nilikuwa nikiwaza juu ya hii maneno, muniangalie mimi, muniangalie mimi, muniangalie mimi, sio kuniangalia mimi, muangalie matendo yangu. Lakini siku za leo kuna confusion, kuna nini? Kuna vitu ambavyo vinatushangaza. Muniangalie mimi. Unajua Gideon alikuwa kiongozi. Gideon alikuwa kiongozi. Sasa viongozi wengi wa leo watasema tubaangalie kwa nini? Nakuwaka mara mingi nakuwaka mkundi ya wachungaji wetu hapa. Labda Pastor Same amekuya, lakini najikutaka mimi ndio niko plus jeune. Peut-être pasteur iko plus jeune tena kumimi, akojikuta pasteur plus jeune kwao. Lakini nawaambiaka hivi, mutatufunza nini? Mutanifundisha nini? Sababu hawa watoto wako wanatuangalia, wako wanaangalia tabia zetu. Unajua mara mingi tunakuwa tuko na blame, tunahukumu watoto, wanatuangalia, wanaangalia tabia za wakubwa, wanaangalia jinsi unasemaka, wanaangalia jinsi unajikamataka. Asili tabia sijui inatokea, wanaangaliaka. Haleluya! Haleluya! Ni kusema tusikuwe sawa padiri wenyewe wanasemaka aseme ufanye vyenye mimi nakwambia, lakini usifanye vyenye mimi nafanya. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Aseme mfanye vyenye mimi nawaambia, lakini msifanye vyenye mimi nafanya. Aseme Gideon anasema muniangalie na mfanye vyenye nitawaambia mfanye. Instruction ni kusema hivi, Gideon alikuwa pale akakuwa na esprit ya autorité. Mungu amemmandate, Mungu amekupatia autorité fulani. Ni kusema ukienda kinyume, sibiko muvita. Haleluya. Batu mingi wanakufaka muvita pasi kwa sababu ya kutokufuata instruction. Pastor Philemon alikuwa anatuambia sema mwele kijiji yetu anasema mkijeshi wanawaambia lala chini, mulale chini. Masasi kuna lesa kiongozi anawaambia mulale chini. Wewe unapima kupandisha kakichwa hivi biko na wewe. Biko na wewe. Kutokufuata instruction watu mingi wanaanguka mushimo. Bavijana wengi tuko hatuko tena nao mkanisa kwa sababu ya kutokufuata instruction. Haleluya. Kwa sababu ya kutokufuata instruction. Kama haufuati instruction hautabarikiwaka, hautaendeleaka, hautafanikiwaka. Inabidi kufuata instruction.